Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu at-ta'allum wat-ta'lim wat-tadhkira wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifadata wal-istifada wal-hath ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad-da'wati wad-dalala ala al-khair ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير صلاة طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na darasa yetu ya Ulumul Quran. Tulipita katika darasa iliyopita kujua sababu, faida za kujua sababu nuzul, na tukajua aya, faida za kukaririwa baadhi ya aya au sura katika kuteremshwa kwake. Anaendelea anasema hufadhul Qur'ani wa ruwatuhu, waliohifadhi Qur'ani na wapokezi wake katika masahaba. Hufadhul Qur'ani al-Karim, waliohifadhi Qur'ani min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kathiruna jiddan, wako wengi mno. Lidhalika, kwa hilo, naktafi bidhikri almashhurin, tutatosheka kwa kuwataja wale waliokuwa wamejulikana sana, min hufadhihi, katika waliohifadhi Qur'ani, wa ruwatihi, na wapokezi wake. Faminhum, katika wao ni alkhulafa'ul arba'a, wale makhalifa wanne, Sayyid Abu Bakr, Sayyidina Abu Bakar, wa Umar na Sayyidina Umar, wa Uthman na Sayyidina Uthman, wa Ali na Sayyidina Ali, wa Abdullah bin Mas'ud na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, wa Muadh bin Jabal na Sayyidina Muadh bin Jabal, wa Ubay bin Ka'b na Sayyidina Ubay bin Ka'b, wa Salim bin Ma'qil maula Abi Hudhaifa, wa Zaid bin Thabit na Sayyidina Zaid bin Thabit, wa Sayyida Aisha na Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, wa Sayyida Hafsa na Sayyidatuna Hafsa radhiyallahu anha, wa Sayyidat Umm Salama na Sayyidatuna Umm Salama, wa Ubada ibn Samit na sahaba Sayyidina Ubada ibn Samit radhiyallahu anhum ajma'in, wote hawa. Walaysa ma'na hadha, na haina maana ya hili, anna haulai faqat humul huffadh, kwa hawa tu ndio waliohifadhi Qur'an, bal hunaka kathirun ghayruhum mithluhum, bali kuna wengine wengi mfano wa hawa. Waqad qutila fi ghazwati Bi'r Mauna, na hakika waliuliwa katika vita vya Bi'r Mauna 70 min alqurra, 70 katika wasomaji wa Qur'ani, fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika asri, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mithluhum, na mfano wao, manake 70 wengine, fi yaumi al-Yamama, katika vita vya Yamama wakati wa Khalifa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wa hasru qurra'i sahaba, na kuwadhibiti wale wasomi wa Qur'ani katika masahaba, aljami'ina lilqur'ani kamilan, waliohifadhi Qur'ani yote, amrun yakadu yakunu mustahila, ni jambo ambalo linafikia kuwa ni mustahil, ni ngumu sana, muhali kabisa. Khususan ma'a kathratihim, khasa khasa pamoja na kule kuwa wingi wao, wa tafarruqihim fil bilad, na kule kutawanyika katika miji, wa qatli man qutila, na kukufa wale waliouliwa, mimman sabaqat al-isharatu ilayhim, katika wale tuliotangulia kuashiria. As-sahaba almushtaharuna biiqra'i al-Quran, masahaba waliojulikanwa waliokuwa wakisomesha Qur'ani. Amma almushtaharuna biiqra'i al-Quran, waliokuwa wanajulikana kwa kusomesha Qur'ani, min as-sahabati fa sab'atun, ni saba. Uthman ibn Affan, Sayyidina Uthman ibn Affan, wa Ali ibn Abi Talib, na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa Zaid bin Thabit, na Sayyidina Zaid bin Thabit, wa Ibn Mas'ud, na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, wa Abu Darda, na sahaba Sayyidina Abu Darda, wa Abu Musa al-Ash'ari, Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, wa Ubay bin Ka'b, na Sayyidina Ubay bin Ka'b. Wa akhadha anhum, na wamechukua kwao, maana wamejifunza kutoka kwao Qur'ani, khalqun min at-tabi'in, wengi katika matabi'i wamechukua kwa hawa masahaba. Kwa hiyo waliohifadhi katika Qur'ani, waliohifadhi Qur'ani katika masahaba ni wengi mno, ni ngumu kuwadhibiti hata idadi ya masahaba, kama tutakuja kuona katika mustalahul hadith kueleza idadi ya masahaba, wanavyoni wengi wamesema ni ngumu kuwadhibiti idadi yao.
Na baadhi yao wamesema la, idadi yao inafikia siku waliofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam ni 124,000, lakini hii ni kauli tu, lakini asah al-arjah kuwa ni ngumu kuwadhibiti. Kwa hiyo katika wao masahaba tukichukulia walikuwa ni 124,000, basi wangapi katika wao walikuwa wamehifadhi Qur'ani? Hapa kawataja wachache mno, na katika wao walikuwa wakisomesha Qur'ani, ambayo watu wakija wakipokea kwao Qur'ani walikuwa ni saba, kama alivyowataja hapa mwandishi rahimahullahu ta'ala, wa adama naf'a bihi wa bi'ulumi sharifa fi darain, amin. Kisha baada ya hapo atakuja kuelezea maimamu wa qiraati. Tunasikia kuna qiraa ya Hafsi, qiraa ya Nafi, qiraa ya nani, qiraa ya Asim, qiraa ya nani. Hizi qiraa hawa ni nani? Na hizi qiraa kutokea kwake namna yake, ataeleza kitu kimoja baada ya chingine. Tunachukua kipande kidogo kidogo, kwa sababu ni ombi ambalo lilokuja kwa wale wanaofuatilia, kwa darasa isiwe refu, isifike hata dakika 10, kwa sababu kile ikiwa darasa fupi inakuwa ni sababu ya mtu kufuatilia kwa uzaidi, hachukui muda mrefu kutizama, lakini pia anapata kutalii yale ambayo anayafuatilia. Naishia hapa. Allahumma la tamna'na anil ilmi bimani'in wala taqta'na anhu biqati'in, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.